Hapo ndipo tulipoanza safari sasa. Ijapokuwa mimi sijaokoka, na hiyo safari zote zimeanza mimi sijaongozwa sala ya toba, lakini kumbe Mungu anawajua walio wake.
Wake before.
Na wakati huo nimekutana naye, ukweli naeleza.
This is powerful.
Baada ya kukutana naye asubuhi nilipoamka, nilijiuliza sana maswali. Mimi ninaweza nikakutana na yeye aliyeniumba? Sikuwa na namna. Nilikuwa ni mtu tu wa kawaida, mlevi, bia kama kawaida. Basi wakati mwingine katika hali ya kawaida unaenda unapotelea huko, unakunywa bia, unafanya nini, maisha yanaendelea, kwa sababu ni kama ile saa haijafika ya wewe kuokoka. Kwa hiyo ilinichukua takribani kuanzia hicho kipindi mpaka 2003, ni kipindi kirefu. Kwa hiyo hichi kipindi cha hapa katikati ndicho nataka kukielezea kuhusiana na experience yangu kuhusiana na malaika. Sawa? Tulipokuwa tunaendelea, hao malaika walipokuwa wanaendelea kunitembelea, kuna siku moja walikuja nyumbani. Walipokuja nyumbani wakasema kuna mahali tunataka kupeleka. Sikujua ni mahali gani. Alikuja kijana mmoja alikuwa amefunga kitambaa cheupe kichwani. Yule kijana alikuwa na asili ya Kiarabu. T-shirt alikuwa amevaa t-shirt nyeupe, lakini jinsi ilikuwa ni nyeusi. Alikuwa amevaa na raba fulani hivi kipindi hicho.
Ndio.
Na hizo raba nilikuja kuziona zilikuwa zimeandikwaga Nike. Kwa hiyo nikawa najikuta napenda sana kuvaa zile raba ambazo zina tiki kama zinakuwa kama na tiki, zimeandikwa Nike. Lakini nilianza kuziona mimi bado nikiwa mdogo.
Okay.
Sawa. Yule bwana sikujua kitu kilichokuwa kinaendelea. Yule bwana aliisemesha ardhi. Ardhi ilifunguka. Ilipofunguka kukatokea huko chini ngazi. Tuliposhuka tukakuta watoto wadogo, au watoto wanaozaliwa wenye umri kama siku moja, mwaka mmoja na vitu vingine, wamejaa ni wengi, yani ni kama vile mtu anaweza akaweka nguo za kuanika, kamba za kuanika nguo. Wale watoto wamepangwa kwenye zile kamba wanalia.
Okay.
Sasa yule bwana akaniambia, unafurahi kuwaona hawa watoto? Mimi sikumjibu kwa sababu sikuwa na furaha, kwa sababu watoto walikuwa wanafanya nini? Wanalia.
Wanalia.
Yule bwana cha ajabu, sijui alitoa wapi kisu, akaenda akakata sehemu ya paja ya mtoto, akaanza kula ile nyama ya yule mtoto. Wakati anakula nyama ya yule mtoto akaniambia, na wewe utakula. Cha ajabu mimi kule kule nikamwambia, nikamwambia sikiliza nikwambie, katika ufalme wa Mungu, Mungu amefuta jina lako. Akamwambia muondoshe huyu kijana huko. Kwa nikaondoshwa kule. Nilipokuja nilitafakari sana. Sawa? Nilitafakari sana. Sasa sikujua ile sauti aliyomwambia alikuwa ni nani. Ila ile sauti nilikuja kuijua kwa matukio ya mbeleni yaliyokuwa yanaendelea. Sawa? Sasa hawa malaika shote hapo labda nikate niruke sehemu nyingine.
Okay.
Wakati
That is very powerful. Powerful.
nimekuja katika mji wa Arusha, mimi nimewahi kuchimba madini Mererani. Nilikuwa nachimba madini kwenye kwa bwana mmoja wanamuita Mfahamiko. Sawa? Wanamuita Mfahamiko.
Mfano.
Nadhani marehemu sasa hivi alishafariki. Ilikuwa ni sio block B, ilikuwa ni block B. Kwa hiyo kuna kipindi sana nilishai kutoa madini. Kwa hiyo nilikuwa kule na nimekaa sana nikichimba madini.
Okay.
Kwa hiyo kwa wale ambao wamekaa pale kwenye ule mgodi wa Mfahamiko basi watakuwa wanaelewa.
Okay.
Nilikuwa na rafiki zangu fulani walikuwa wanaitwa Mpando na wengine wakina Msukuma na vitu vingine kadha wa kadha, vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo tumechimba sana pale madini, tumepiga piga hela kidogo na vitu vingine kadha wa kadha. Siku moja wakati niko pale mchana kweupe, mimi sijaokoka hapo, naongea kitu ambacho sijaokoka.
Okay. Yaani mambo ambayo yalikuwa bado yenyewe, lakini ni kawaida sababu Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Yeremia,
Ndio.
kabla sijakuumba nalikujua, nalikutakasa, nalikuweka tumboni mwa mama yako.
Nalikujua. Ndio.
Ina maana ya kwamba kabla hajamuumba alimjua, kwa maana mwanadamu ni mawazo ya Mungu.
Alimjua. Ni mawazo ya Mungu.
Kwa mtu aliumbwa kwanza kwenye mawazo.
Kwa alimjua. Nakumbuka Mungu anaongea na Yeremia, kipindi Yeremia ni mkubwa. Kwa hatushangai na mtu mwingine anasema amejuaje hayo kabla hajaokoka? Ina maana kuna roho zinajitambua kabla hazijaokoka. Hata mtu akilewa anakuja umuongoze sala ya toba. Why? Kwa sababu yeye anajijua yeye ni asili ya Mungu.
Anajijua yeye ni asili ya Mungu.
Yeye yani Mungu anamfahamu.
Kwa hiyo ina maana tunawakaribisha walevi hata kama bado kuna vifungo vya ulevi, lakini wewe ni asili ya Mungu.
Ni asili ya Mungu.
Sawa. Sasa turudi hapo. Siku hiyo mchana ilikuwa hivi. Watu walikuwa wanaongelea habari ya kwamba madini hayajatoka muda mrefu. Kwa watu wakawa wanapiga, kila mmoja anawaza jambo lake. Sasa mimi nilikuwa tumekaa mahali ambapo walikuwa wameweka ni store kama ya vyakula. Wakati tumekaa pale ilikuwa kwenye mida ya saa 10 kuingia saa 11, nakumbuka vizuri. Ukitazama kwenye anga kulikuwa na hali ya wekundu wekundu. Sasa ndani ya lile anga na hali ya wekundu wekundu kikatokea kitu kimoja hichi. Jambo lile lililotokea, huyu mwingine alikuwa anafikiria kutoa kafara, mwingine anasema sijui nitoa kafara ndugu yangu, sijui nitoe wazazi wangu. Sasa mimi katika kufikiri vile nikawa naona kama na mimi nimeshiriki yale mawazo ya kutoa nini? Kafara. Yale mawazo yalipoingia ndani, mbele yangu niliona ngazi zinatoka mbinguni zinashuka. Sasa nikawa nawaangalia hawa watu hivi, na maana hawa watu hawaoni kuna ngazi hapa. Mmoja wapo alikuja kusimama mahali ambapo nilikuwa naiona nini? Ngazi. Sasa ikabidi ninyamaze kimya. Ndio hicho ambacho nilichokuwa kwenye kitabu cha Enoko nilichosoma, nasema Enoko alichukuliwa mzima mzima. Ndicho hichi sasa nataka nije nikiseme. Sawa? Yule mtu aliposimama pale, walishuka malaika wanne. Wale malaika waliposhuka wanne, walikuja wakaja mahali ambapo nimekaa. Wakaniita kwa jina, wakaniambia simama. Niliposimama nikawauliza, tunaenda wapi? Wakaniambia umeshiriki kutoa kafara kwenye mawazo. Kwa hiyo unaitwa mbinguni.
Okay.
Umesikia?
Okay.
Kwa niliitwa mbinguni. Kwa nini nimeshiriki kutoa kafara? Fikiria ni watu wanaongea.
Okay.
Ila mimi nimekuja kuchukuliwa mahali pale. Nikaambiwa unaitwa wapi? Mbinguni. Sasa ile ngazi, cha ajabu wale malaika wakanibeba. Mimi niko hapa nimekaa, tunawasikiliza wenzangu wanachokiongea. Kabisa tunaondoka na wale malaika, lakini nasikiliza wanachokiongea chote. Ila cha ajabu wakati tulipokuwa tunapanda zile ngazi, kwa sababu malaika wawili walinitangulia mbele kwenye zile ngazi, wawili walikaa nyuma yangu, mimi nikawa napanda. Wakati nilipokuwa napanda, nasikiliza wenzangu wanacho, yani mimi naenda lakini bado nasikia kinachoongelewa. Wakati tunapanda hizi ngazi zinaendelea, yani kila mkikanyaga ngazi ikiisha, nilipogeuka nyuma nikagundua zile ngazi hazikuendelea kukanyaga pale chini, bali zilikuwa zinaenda zinapungua. Kadri mnavyokwenda zinaenda tu kama zinapungua.
Okay. Zinaenda zinapungua.
Tulipofika lile wingu lilifunguka kama wingu. Yani nichukue, nitatoa mfano wa hilo wingu jinsi lilivyokuwa. Lile nilivyoingia pale lile wingu lilifunga. Sasa wakati ninakwenda, wale malaika niliokuwa nao wakawa sasa hawakuniacha tena mbali. Hao waliokuwa mbali wakanisogelea karibu, na hao waliokuwa nyuma yangu ikabidi wawe pembeni yangu, sasa huku na huku, ni kama wananishikilia huku na huku. Sasa ninapata shida, ninalia. Hawa jamaa wanaoongelea huku chini, mimi naendelea kuwasikia. Huku nimeitwa. Basi tulipofika kwenye lile, tulipotoka kwenye lile wingu jinsi lilivyokuwa mbele yetu, tukaingia kwenye lile lango. Kwenye lile lango kuingia kwangu ilikuwa ni vigumu, sikuweza kuingia kirahisi. Kuna kitu kilichofanywa mpaka nikapita.